Mkanywe pombe. Kina baba, acheni hizo. Kwa sababu haitakusaidia. Utakunywa debe ambayo mngekula unga siku 4 na watoto wako, lakini wewe pombe na rafiki zako umewagawia zote zimeisha. Hata jioni hujafika. Kwani unakunywa shilingi ngapi? 5,000. Ukiwa kwenye hiyo safu, si mkinywa yote mmemaliza. Hata saa 6 nyingi. Kwa hiyo tusiumizane, tumsiumize, kwa sababu kwanza unalima kwa tabu, alafu bado uende tena uendelee. Maisha ya mkulima ni maisha ya tabu mno. Sasa tujihurumie wenyewe. Kama chakula ni kidogo, lazima tuambizane. Kina mama ni mnao kunywa pombe na watoto, acheni. Marufuku kwenda na mtoto kilabuni. Hawa watoto wana haki ya kutunzwa. Kama wewe unataka kwenda ukanywe pombe, achana na mtoto nyumbani. Msiwarithishe watoto maagano ambayo hawataweza kuyaacha. Lakini haki za mtoto ni zipo na zinajulikana kisheria. Kwa hiyo mtendaji na mwenyekiti, hawa wanaoenda huko kwenye pombe na watoto, kamata. Na serikali na muda maalum wa kufungua vilabu vya pombe saa 9 mwisho saa 12. Haiwezekani kina baba wazee wakubwa wanakunywa pombe, kina mama sisi tunaotakiwa kulea familia marika yangu mnakunywa pombe, vijana nao wanakunywa pombe, tunapishana. Mzee analalamika, binti analalamika, kijana analalamika. Nani wa kumsaidia mwenzake? Marufuku. Vijana, ninyi ni mahodari wa kuvuka Malawi, lakini ninyi ni mahodari wa kucheza bonanza. Marufuku kucheza bonanza masaa ya kazi. Humo humo kwenye bonanza ndo mmewaficha hao wezi wanaotuibia mbuzi, kuku, vitu vingi tu. Hawa hao ndo wanaokuja kuchora ramani. Leo huyu hayupo kasafiri, mnaenda kuchukua deki ya watu, mnaenda kuchukua TV ya watu, mara tumbuzi vya watu mnavibeba. Kweli? Haifai hiyo. Tufanye kazi halali, tuachane na mawazo finyu. Hivi baba yako angekuwa anakunywa pombe kama wewe unavyokunywa leo, wewe ungekuwa wapi? Tusishindane na wazee. Kazi yao wamemaliza na wanaangalia sisi tuwatunze. Nani wa kumtunza mwenzake? Mnarudi nyumbani, na mbaya zaidi sasa hivi maadili yamepungua. Viongozi wa makanisa mtusaidie. Mtusaidie. Itisheni hata makongamano ya vijana na semina. Amelewa yeye, mama yake amelewa na yeye amelewa. Akifika nyumbani yeye ndo anayegonga mlango. Ndo amerudi. Maisha ya Kiafrika hayako hivyo. Tufanye kazi. Na sisi wazazi tusikwepe majukumu ya kulea. Anakuambia atajua mwenyewe, hajui mwenyewe. Ndio maana kule kilabuni akikosa hela ya kunywa pombe atazunguka huko aje akuchinje. Akikosa pa kwenda, mnabanana humu humu kwenye chumba hicho hicho kimoja, atakuja akuchinje akifikiri wewe ukifa, akibaki hapo yeye ndo atakuwa ni salama. Waelimisheni, waambieni, usiogope kumwambia mtoto. Hata kama unamwambia roho inauma, lakini unamwambia kwa ajili ya kumuokoa. Vijana, tusikilizane huko. Kuna mmoja na msifu yule aliyekuja kuomba vifaa vya michezo. Vijana wengi wanaocheza mipira huwa sio hao walanguzi wanaozurura zurura. Angalau kwa sababu ile michezo inawaweka pamoja, kuna vitu wanajifunza.
Lakini hao wa kwenye bonanza tutawakamata. Sasa mimi napita, mimi ni Yohana, mimi natengeneza mapito. Nikirudi ni watu wangu wakija, mkikamatwa msije kusema DC ni mbaya.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.